Katika jina la Yesu Kristo, karibu tena kwa Gombo la Chuo. Mimi mtumishi wako Apostle Dennis Dhaje. Leo tuko katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 17 hadi 19 pale. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Yesu alituma wanafunzi wake 70. Kutumwa na kuitwa, lazima uweze kuchanganua mambo hayo vizuri, maana waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Wanaweza wakaitwa wengi wakatumwa wengi, lakini wateule ni wachache. Sasa Yesu alituma wanafunzi wake 70, wakarudi hao wanafunzi 70 wakiwa na furaha kubwa sana. Wanamwambia Bwana Yesu, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Tafsiri nyingine ni kwamba Bwana Yesu, si wewe peke yako mapepo yanakutii, hata na sisi mapepo yanatutii kwa jina lako. Yaani, kwa maana nyingine wanamwambia Yesu, tumequalify, tuko tayari kwa kazi hii ambayo unatutuma kwayo. Lakini wanakutana na jawabu ambalo si la kawaida. Yesu anawaambia katika ulimwengu ambao hawajaufikia, hawajauona. Wao wamefanya katika viwango vyao, katika level zao, lakini Yesu anaenda kwa level nyingine ambayo hawajafikiria, hawajatambua, hawajawaza bado. Maana anasema mstari wa 18, akawaambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa mamlaka. Sikiliza, wakati wanatoa mapepo, Yesu anatazama upande mwingine, anamwona shetani akishuka kama umeme, ile kama miale ya moto ya wakati wa mvua, ya radi ya mvua inavyoenda spidi, ndivyo shetani anavyoshuka. Na akawatazama hawa watu akasema, mimi ndo niliwapa mamlaka, sio ninyi mfurahi. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna madhara yatakayowapata. Wapendwa, tunaweza kufurahia mamlaka tulio nayo, uweza tulio nao, nguvu ambazo tumepewa, lakini inabidi tumwangalie adui kwa makini. Katika Yohana 10 Yesu anasema mwivi aji ila aibe na kuchinja na kuharibu, lakini yeye alikuja ili tuwe na uzima. Yaani shetani afanye ajizi, shetani haji kudanganya danganya tu, akifanya fanya mizaa, ana maana anakuja kuiba, anaiba, anadanganya, anaua, anachinja, afanye mizaa na mishoni zake. Lakini hapa Yesu anaambia nyinyi, furaha yenu isiwe hiyo. Msifurahi kwamba mapepo yanawatii, furahini kwamba majina yenu yameandikwa mbinguni. Tunapoendelea kufanya kazi ya Bwana, tunapoendelea kuhubiri watu wanaokoka, tunapoendelea kuona nguvu za Mungu, mapepo yanapiga kelele, wagonjwa wanapona, wanatoa ushuhuda, tusibweteke, tusibebe utukufu, tusijione tunaweza, tuzidi kukua kwenye uwanja wa vita, tukijua nguvu tulizo nazo zinatoka kwa Mungu. Tumpe huyo Mungu heshima, tumpe Mungu huyo utukufu. Sisi ni vyombo tu, vyombo ambavyo havina faida. Mungu wetu ndiye atukuzwe na apewe heshima. Mpendwa, barikiwa. Unapozidi kuwekwa kwenye huduma, elewa ya kwamba nguvu si zako, weza si wako, mamlaka si ya kwako, tumepewa na Mungu. Tutumie vizuri kwa utukufu wa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo, barikiwa.